Watu wengi tunaamini au tunasikia kwamba marasta hawali nyama. Ni kweli na ni kwa nini?
Hiyo ni changamoto kidogo. Si rasta wote hawali nyama, ila wapo ambao wamejiwekea misimamo mikali, hawali nyama kabisa kabisa kabisa. Na wapo ambao hawali nyama kwa sababu wanajua madhara ya nyama, na wapo ambao hawali nyama kwa sababu wameingia katika rasta bila hawataki kufuatilia kujua kwa undani. Sidhani kama wote wanajua kwa nini hawali nyama ambao hawali nyama, ila wapo ambao hawali nyama hata watu ambao hawako katika tuseme nini maisha ya Rastafari, wapo ambao hawali nyama kulingana na sababu za kiafya. Wapo watu wanaokula mboga mboga lakini si Rastafari, ambao wanatunza miili yao, wanaona miili yao haihitaji, haistahili kula sumu.
Wewe unakula nyama, huli nyama?
Mimi kwa kifupi nimezaliwa na mfugaji, alafu nimezaliwa familia ya mwindaji pia. Kwa hiyo nimekuwa nikila nyama toka nakuwa mpaka hivi sasa. Sidhani kama nitakuwa ni sahihi kuikataa nyama kwa leo. Hapana. Ninachokifanya mimi, naangalia yale madhara, naweza kuyaepuka vipi, naweza nikaiandaa vipi hiyo nyama niweze kuitumia, kwa sababu siwezi kwenda kwa mzee wangu kisa nimekuwa Rastafari. Naweza nikakaribishwa kitoweo, kama sisi tunatoka kanda ya ziwa wengi, ukifika unakaribishwa, unaweza ukachinjiwa mbuzi, eh? Unaweza, kwa hiyo ukikataa vile unahisi babako unakuwa umemkwaza, na rasta pia katika misingi hutakiwi kumkwaza yoyote. Sasa naambia unamkwaza babako kwa sababu amekuandalia kitoweo afu umekikataa. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikila nyama na sioni kama ni kosa kuwa nakula nyama huku nikiwa Rastafari. Hapa.
Kwa hiyo notion ya kula nyama au kutokula nyama kwenye urasta, unafikiri ilianzia wapi? Ilikuwaje? Nia ilikuwa ni kufanya tu watu wawe na afya kwenye hiyo jamii ya marasta, au kulikuwa kuna maana nyingine?
Iko katika maana, mimi kama mimi kwa jinsi nilivyopekua pekua naweza nikasema iko katika maana mbili. Kuna moja iko katika ulinzi wa viumbe hai, ambao kuna rasta hata maziwa hanywi. Maziwa ya ng'ombe hanywi. Kuna rasta hali nyama kabisa, yani toka anakuwa, yani amefanyaje, amekuwa ndani ya ile familia ni strictly, yani hakuna nyama imepikwa. Kwa hiyo hata kuizoea hajaizoea. Nafikiri hata wewe mwenyewe kama ungekuwa umezaliwa katika familia hizo, unajikuta tu hautumii kitu fulani kwa sababu familia nzima haikitumii. Ila kwa rasta wengi, mimi naona wanafata kwamba rasta hatakiwi kula nyama, ila sababu za msingi wameshindwa kuziainisha. Lakini mimi najua sababu za msingi ni kwa ajili ya afya, kwamba nyama ina madhara mengi, nyama ina madhara mengi. Nafikiri hata wewe mwenyewe utakuwa unafahamu kama nyama inatunza sana bakteria, nyama haifanyi mmeng'enyo wa chakula, yani inachelewa, kuna nini, inaoza tumboni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama ina nani sana, yani sio kigezo kikubwa cha kusema kwamba nyama ni katika mfumo wa rasta kwamba ukifanya unakuwa umekosea. Hapana. Wapo rasta wengi wanakula nyama.
Bwana, mimi nimesikia sana tangia nakuwa nasikia kuhusiana na marasta wanahusishwa sana na swala la uvutaji bangi. Ni swala binafsi au ni swala la utamaduni wenu?
Kuvuta bangi katika Rastafari, watu wengi wanaamini hivyo kwa sababu wamekuwa wakitumia, tumekuwa tukitumia bangi, lakini matumizi ya bangi yako tofauti. Kuna mtu anatumia bangi kwa matumizi ya afya. Kuna watu wanatumia bangi kama nini, kama sakramenti wakati wa ibada, mtu ana calm down yourself, unajituliza, yani unahakikisha kwamba, yani nashindwa kuielezea vizuri, lakini si kwamba wala wasio rasta wote unatakiwa kuvuta bangi, na ni rasta wengi hawavuti bangi, ila imezoeleka kuwa rasta ni lazima avute bangi kulingana na mfumo ulivyo, lakini sisi sio wote wanaovuta bangi.